Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri inapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na leo studio niko na mchambuzi Samson Mfalila. Tutakwenda kuzungumza soka. Karibu sana bwana Mfalila studio.
Asante sana.
Michuano ya Kombe la Dunia inaendelea nchini Urusi na katika timu tano ambazo zinatoka bara la Afrika ambazo zinashiriki mashindano haya, tayari timu mbili bwana Mfalila zimeshawashiwa taa nyekundu, timu ya Misri na timu ya Morocco. Taa nyekundu tayari imewaka. Lakini ukitazama katika timu zote tano ni Senegal peke yake ndio ambayo angalau iliweza kushinda mchezo wake wa kwanza, na Nigeria inajitupa jioni hii ya leo katika mchezo wa pili dhidi ya Iceland. Ukitazama matokeo, timu zote za Afrika zinalegalega, zinasuasua, achilia mbali Senegal. Unafikiri ni kwa nini Mfalila timu za Afrika zimeboronga kiasi hiki?
Kwanza Aziz, ni kwamba tatizo kubwa ni kwamba Afrika hatujifunzi, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba kila wakati mashabiki wanakuwa na matumaini, yakija mashindano mapya wanakuwa na matumaini kwamba safari hii tutafanya vizuri, lakini tunakuwa hatujifunzi. Sasa kuna makosa mawili ya kimsingi ambayo kwa kweli lazima yafanyiwe kazi na wataalamu wa soka Afrika. Tatizo la kwanza ni la umaliziaji, ufungaji wa timu za Afrika katika fainali nyingi. Inaweza ikajitokeza timu moja inafanya vizuri, lakini nyingine zikawa ziko hoi. Lakini jingine ni la kuruhusu mabao ya dakika za mwisho. Sasa ile kupoteza umakini na kuruhusu mabao katika dakika za mwisho, unakuta timu inaongoza vizuri au imeishika timu hata kama ni kubwa, lakini dakika za mwisho inaruhusu wewe.
Ambalo hilo sasa ni tatizo ambalo limezisumbua sana timu za Afrika. Dakika za mwisho kabisa wana shida ni nini?
Yeah. Sasa ukiangalia safari hii katika timu tano za Afrika katika zile mechi walizocheza za kwanza za makundi yao, timu nne ziliruhusu mabao katika dakika ya mwisho. Pamoja kwamba tulifurahi Senegal walifunga Poland, lakini nao waliruhusu bao katika dakika za mwisho. Misri wamefungwa dakika ya mwisho. Na sasa ile ni kwamba ni wanasema wataalamu wa soka kwamba ile fitness, watu kuwa fiti. Fiti ina maana kwamba dakika zote unazocheza uwanjani lazima uwe makini. Sasa ina maana kwamba tuna tatizo la stamina au nini, ambayo kwa sababu wanasema stamina ikiwa pungufu, basi na uwezo wako pia wa kuzuia mashambulizi whatever unapungua. Kwa hiyo ukiangalia mechi na Morocco tulijifunga wenyewe. Kwa hiyo zote, na ukiangalia mfano mechi ya Morocco na Misri, magoli yote yanafanana. Ilikuwa ni mipira hii ya kutenga, mtu anaunganisha wavuni na jingine tukawa tumejifunga. Lakini lazima tuangalie tatizo hilo la dakika za mwisho, watu kupoteza umakini. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo ufiti wetu kidogo unakuwa unapungua.
Na tatizo hili sasa la timu za Afrika kuboronga linaonekana kama kujirudia, makosa yanakuwa ni yale yale. Unafikiri kwa nini wa Afrika hawajifunzi?
Yaani Azizi, na hili tatizo ni la miaka mingi. Tukikumbuka mwaka 90 Cameroon waliofika robo final tolewa na England, walifungwa dakika za mwisho. Wanaongoza Cameroon 2-1, dakika 83 goli likarudishwa, dakika ya 100, dakika za nyongeza dakika 105 wakafungwa tena. Nigeria mwaka 94 wamefungwa na Italy 2-1. Wamefunga goli wenyewe dakika 25, namkumbuka Emmanuel Amunike amefunga dakika 25. Lakini Roberto Baggio akaja akarudisha goli dakika 88, dakika ya 102 kwenye dakika ile za nyongeza 30 kafunga goli. Senegal hivyo hivyo, Senegal 1-1 dakika 90 zimekwenda dakika za nyongeza tena, wakati ndio ilikuwa mbaya zaidi. Uturuki walicheza na Uturuki robo finali wakafungwa dakika 94. Kwa hiyo ni orodha ndefu ya timu hizi kufungwa katika ni historia. Ndio maana nasema kwamba Waafrika lazima tukae tujifunze matatizo, ili kwenda kufanya mazoezi, umeweka koni hapo, umeweka koni hapa, sijui unacheza 4-4-2, lakini kuna matatizo ya kimsingi ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi ili tuweze kuondokana na hili tatizo. Maana ukiangalia tunashindwa kuvuka robo finali. Tangu kombe la dunia tumeanza kushiriki, timu ya Afrika mara ya kwanza imeshiriki mwaka 1934. Misri walishiriki. Nafikiri walitolewa knockout stage round ya kwanza tu na Misri. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la kuangalia sana.
Ukitazama, ukiachilia mbali timu za Afrika kuboronga, lakini vigogo katika mashindano haya ya Kombe la Dunia, timu kama Argentina, timu kama Ujerumani na timu kama Brazil wanaonekana kupata wakati mgumu sana, na tumeshuhudia jana Argentina akibugizwa magoli matatu na Croatia 3-0. Unafikiri nini kinasababisha hali hiyo hivi?
Kwanza kuna mawili kwamba Tukumbuke hizi timu zinaundwa na wachezaji ambao ni mastaa. Kuna hizi ligi kubwa tunazozifahamu Italy, Ufaransa, Uingereza na Ujerumani. Wanacheza katika, na unakuta katika msimu wanacheza labda sijui vikombe vitatu ukiachilia mbali mashindano ya Ulaya. Kwa hiyo alafu ukiangalia pesa imewekwa sana kwenye ligi hizi. Kwa hiyo timu zote ziko balanced. Kwa hiyo ligi kama ni mechi 38 kwa kweli inakuwa ni ngumu. Ligi ya Ujerumani nafikiri yenyewe ndio ina timu kidogo. Lakini ukiangalia mechi wanacheza nyingi, kwa hiyo mpaka wanafika kwenye haya mashindano na kadri miaka inavyokwenda challenge inakuwa zile kubwa. Ni uwezo ukafananisha na kina enzi ya kina Pele, alikuwa anacheza Santos kule. Santos ya Brazil ambayo ulikuwa hakuna Champions League na nini. Kwa hiyo hao wanachoka. Lakini vile vile tusidharau hizi timu ndogo. Nazo zimepata wakati wa kujiandaa. Lakini vile vile na vile vile lazima tuisifu FIFA. FIFA kuna hizi pesa ambazo wanatoa. Sisi Tanzania sijui huwa tunatumiaje, ambazo za kusaidia vyama vya soka kunyanyua soka. Sasa ukiangalia kuna mataifa kama Iceland, taifa lenye watu 300,000, limekwenda kombe la dunia. Kwa hiyo ile mgawanyo ule pesa na nini kuinvest katika kupata hawa wachezaji, nayo ni kitu ambacho FIFA na wenyewe imesaidia, kwa sababu hizi timu ndogo sasa zimenyanyuka, nazo zinajifunza mbinu za soka kama hizi timu kubwa. Ukiangalia Brazil, Argentina, Ujerumani wamefungwa mechi ya kwanza, zote zinashindwa kupenya dhidi ya hizi timu ndogo. Spain wameifunga kwa shida taifa kama Iran. Kwa hiyo ile ni kwa sababu ya ule mgawanyo wa rasilimali za FIFA na imeweza kuinua. Maana tuseme tu wakubwa wamebanwa, lakini na hawa wadogo na wenyewe tukumbuke kwamba na wenyewe wamenyanyuka kidogo.
Asante sana Samson Mfalila. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Langu naitwa Aziz Hashim, mchambuzi wangu ni Samson Mfalila, na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.